Bora gani ya busubu unaanza niletea wewe?
Bala gani ama wendo bala?
Ceci cela. Ceci cela sitaki ma problème yenye unaniletea kila siku wewe.
Toka. Mimi niko na wako yangu wana nigonga.
Uko napita kuvia kwangu, uko naenda kula kwangu wewe.
Nikwenda kula kwako ama kwa mtoto wangu?
Funga mkino vyoto kwa mtoto wako ndio unapaswa kula kule kila siku.
Kuko zambi namna gani? Si kwa mtoto wangu. Na kama nikwenda kula yako siko nalipa venye mimi niko kama mnunulia wakati kwa mtoto.
Baba gani wewe na beni niko waka kule.
Ona, unawaka mia ulewaka mtoto wangu. Mtoto wako si ndio alewaka mtoto wangu di. Acha.
Ah, ndio anze kwenda kwake kila siku.
Toka.
Ceci cela.
Hata kunishota kidole.
Ceci cela nakwambia kile ninakalaka nayo we baba mzima. Unaweza kuwa unaenda kila siku kwa mtoto wako kula.
Si kwa mtoto wangu di.
Ah, ndio mazimu yenye uko nayo hii.
Ona, sitaki kunitoza kidole. Ona, sitaki kunitoza kidole mzee.
Ceci cela. Haiko sio guse kote sasa nitapandisha bazimu sasa hivi ceci cela.
Ona.
Ceci cela. Sitaki blague.
Yeah, ona. Ona, acha kunigusa.
Sitaki blague ceci cela.
Unapenda tupigane.
Wewe pigana na.
Acha nijipange. Watu wanajipangaka mbele ya kupigana. Tupigane sasa. Ona. Macho kwa mkichwa di. Tunapenda kupigana.
Mimi napiganaka ceci cela.
Ona. Ona papa.
Ceci cela napiganaka ceci cela.
Ni watu wanajiandaa mkupigana. Mimi nawaza hapa nikajiandaa.
Baba gani wewe wa mazimu sasa hivi? Asiku mwa bibi yake ndio kila siku anaenda kula kwa mtoto wake. Ukirudia tena kukuya kwangu ceci cela, nitakukata mikono yako na ndio siku utajua sasa finale inaga sana. Pombavu. Na fyato fyato naenda kwa mtoto wangu, ndio kweli kwa mtoto wako kila siku. Ufike kwangu uone kama jinsi nitakukata ile mikono sasa. Na fyato fyato tena kwa mtoto wangu ndio unakuwa kula kila siku. Saigalia mbembe mwenyewe mnakalaka naye.
Sasa hizi shemeji.
Salama kwema?
Kwema shemeji, umenenepa.
Asante.
Ah, ni kweli. Vipi mume wako yupo nyumbani kwake?
Hayupo shemeji, ameenda kwenye mishemishe zake huko.
Sawa shemeji. Lengo lilikuwa ni mimi kwenda kuonana na mume wako, lakini kwa sababu nimekutana na wewe kama bahati, inabidi nilizungumzie swala hili. Shemeji, vipi kuhusu baba yako na tabia ambazo anazozifanya? Sina maana kwamba naongea hivi nikiwa namchukulia baba yako kwamba ni mtu wa ajabu, hapana, maana yule ni baba yetu. Lakini naongea hivi nikiwa na maana kwamba ndugu yangu Simon ni mtu ambaye anaipitia kwenye changamoto nyingi sana. Ni mtu ambaye anaipitia kwenye changamoto sana, na ukiangalia kwamba sisi bado ni vijana, kwa hiyo kuna changamoto ambazo zinaweza kuja kutokana na umri wetu tukashindwa kuzihimili. Mimi naamini kwamba wewe na mume wako mnapendana sana, na naamini kwamba mmekula viapo kwamba mtakufa na kuzikana. Lakini shemeji, baba yako amekuwa ni mtu fulani ambaye anamnyima amani na furaha rafiki yangu. Sina maana kwamba naongea hivi nikiwa namnyanyapaa baba yako, hapana, yule ni baba yetu. Lakini nikiwa naongea hivi nikiwa na maana kwamba inabidi mzee ajaribu kupunguza yale manjonjo yake ili kukutengenezea mazingira wewe pamoja na mume wako muishi katika mazingira mazuri yenye upendo na ndoa yenu iwe ni baraka.
Sawa shemeji, unaongea vizuri. Shemeji, hayo mambo sisi tumeshamaliza. Na isitoshe tumeongea ndani mimi na mume wangu. Tumeshamaliza kabisa mimi na mume wangu. Kwa hiyo shemeji, mimi nampenda mume wangu sana. Alafu angalia, huko mbele tutaenda tukapata kitoto chetu.
Na siwezi nikakubali mimi na mume wangu tukaja tukaachana. Hapana shemeji. Na kizani kwa ushauri wako zaidi mimi nitaenda kuongea na mama kwanza ili nisikie mama ataongea nini kuhusu mimi na baba yule ambaye anafika nyumbani kila siku.
Shemeji, umeongea kitu fulani kizuri sana. Katika wale wanawake watatu ambao wanaheshimu mila zetu na tamaduni zetu za Kiafrika, na wewe. Hizi ndio tamaduni zetu za Kiafrika. Yes. Unajua ndoa yenu haina muda mrefu. Ndoa yenu bado inahitaji mzae watoto. Wewe mwisho wa siku nione vita pale nyumbani kama nikiwa niko bado nipo hai. Bibi nasikia bibi bibi, na maana wajukuu wamekuja. Lakini hata ule bwana Simon na yeye anaitwa babu. Unaona? Kwa hiyo kuongea na mama yako ni kitu cha busara sana. Hakika wanawake wote ungekuwa na akili kama za kwako, hakuna hata ndoa moja ingekuwa inavunjika. Nimeshukuru sana kusikia mawazo yako.
Asante shemeji. Sawa, ngoja nikuache niende zangu vyumbani, si unajua tena.
Sawa. Kwa sababu mimi lengo langu lilikuwa la kuja kwako, na umesema mume wako ametoka, ngoja nijizalishie safari nyingine.
Wacha! Mke wangu sitarehe.
Karibu mme wangu. Yaani we una matatizo kabisa.
Ni kweli. Ninakuwa na matatizo tu. Basi unadhania ni bongo. Niko na matatizo. Basi nafikiri ni vya bongo. Maana niko nafanya hivi saa zote niko nasikia sikia tu tumbo inapenda ikule, inapenda ikule. Mimi sasa njaa. Lakini nikakia tena nikakutana huko na samvua kisamvu. Sasa takula hata kesho.
Haya, acha nipige mbio mme wangu.
Upite mbio mbio, uwashe moto sita, moto sita za mbio mbio.
Usijali.
Ndio nakupendeaka sana. Unaona wewe mke wangu unakuwa kwa kiani. Na sasa ukicheka kale kacheko kako kali kana kwa kanipatia uroho mpaka nakuwa natamani tu saa moja tu nikwambie tu mama nikukumbatie. Selekete manje wa. Unaona mke wangu wewe unakuwa kabia sana. Na sasa unachekaka tu akacheko kako. Yo. Kananipatia kaburo mpaka saa mwana nakuwa natamani hata hapa hapa tu nikukumbatie.
Yaani we. Aya, ana barua hapa imetoka shule, mwanao alileta.
Ai, toka shule. Nikoza nani barua bokonda. Nitasema Mungu wangu. Ma? Mtoto wangu alifanya namna gani?
Kuna nini?
Banaandika sema na banahitaji baba yake, sasa mimi naenda kwa masomo yao.
Wala aliharibu.
Pana. Abalimu basitaki leta vya kuleta, mtoto wangu kwa kibandi. Na mimi sitaenda huko leo, nitaenda kesho.
Utaenda kesho kwa nini?
Nitaenda kesho, nachoka.
Mme wangu, unachoka ulifanya nini?
Ifanye nifanye mafieri. Hebu si ndio wananitafuta. Nifanye mafieri kwanza. Nitaenda kesho. Mama.
Yaani mimi watu wanasema kwamba mimi sina hela kwenye hichi kijiji. Mimi ndo alwatan tajiri wa matajiri, alafu watu mtu anakuta tu mimi nimelala zangu anakuja ananiamsha ananiambia steam. Kama wao wachawi, mimi mwenyewe mchawi alafu sirogeki mimi. Longe naelewa. Longe naelewa. Longe napata niase. Longe naelewa. Oh, babe.
Mama anasema wewe unakaa hapo unashangaa wale, unashangaa nini?
Kaka. Yaani katika siku ambazo umenifanyia surprise ni leo. Na ili jua lazima ulewe namna hiyo. Na leo umenifanyia vitu kidogo ambavyo ni vya tofauti. Mimi ninavyojua miguu, viatu vinavalika kwenye miguu, ila wewe umeviweka kwenye kwapa tu.
Viatu vangu viko wapi? Viatu vangu viko wapi?
Ila sio mbaya. Sasa mimi kipindi natoka niliacha nimetengeneza kidogo kwa msosi. Kwa hali ambayo ulionayo, ule kwanza ndo ulale. Ukisema ulale, wewe unakufa wewe.
Sasa tayari? Ngoja angalie zangu mimi sasa. Naongea mama, hapo wewe unakaa hapo nao funga funga mlango. Mimi nikija nahangaika sana kufungua mlango. Kwa kweli.
Mwalimu. Papa. Namna gani?
Salama.
Uko bien? Mbona naanza ende na wewe ndio liniita?
Mzee, muda ulikuwa umeshaenda na nilikusubiri subiri maana wanafunzi wameshaenda, ila sio mbaya kwa kuwa umefika. Unaona? Sasa mimi nikuipo na kuitia hapa kwa sababu ya mwanao, na sio vyema, natakiwa kwanza niweze kukushukuru pia na nikupe hongera zako. Mzee, umezaa na mwanao sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye amebadilika. Amebadilika sana kulingana na awali alivyokuwa awali, na sasa hivi amebadilika sana. Ameshakuwa ni mtovu wa nidhamu, amekuwa ni mtu wa kupiga wenzake, yaani haeleweki tena. Nikaona sio vyema niweze kumuita mzazi wake ili tuweze kuongea, na kama ikiwezekana mzee uweze kumrekebisha mwanao aweze kurudi kama zamani, maana hii hali inakuwa haipendezi, haipendezi kabisa mzee, kwa sababu ni kitu ambacho
Papa. Ona. Ndio maana mimi nilisema, niliambia mke wangu kutakuwa tu ni matatizo. Ona, unampendaka mtoto wangu eh?